Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi kwa jina naitwa Kulthum Ali. Habari kubwa siku ya leo tunaanzia huko mjini Dodoma ambapo wabunge wameishauri serikali waangalie uwezekano wa kurejesha fukwe na visiwa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii ili visimamiwe na Bodi ya Utalii kwa lengo la kuendelea kuuza utalii kama wanavyofanya nchi nyingine duniani. Serikali ya Tanzania imekiri kunufaika na ushirikiano uliopo na taifa la China tangu ushirikiano huo ulipoasisiwa na waasisi wa mataifa hayo mawili, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mao Zedong wa China. Watu 25 wamelazwa katika hospitali ya wilaya Mbozi baada ya kunywa pombe ya kienyeji aina ya komoni katika kijiji cha Halambo, kata ya Halungu, wilaya ya Mbozi mkoani Songwe.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Na katika habari za mataifa mbalimbali, nchi zinazozalisha mafuta zimetangaza kupunguza uzalishaji wa mafuta ikiwemo Saudi Arabia katika jitihada za kuinua bei ya mafuta duniani.
Katika ulimwengu ambamo habari hubadilika kila mara, magazeti ya ePaper ni chombo pekee kinachostahimili mtihani wa wakati. Ndio maana leo tunakupa nafasi kupitia simu yako, laptop au tablet kuweza kupata nakala yako kwa gazeti mtandao, yani ePaper Daily News na Habari Leo kwa punguzo la hadi asilimia 50 kwa msimu huu wa 77 na 88. Wahi kujisajili kupitia epaper.tsn.go.tz ama unaweza wasiliana nasi kwa namba 0754 492 310 au 0715 265 655 kupata ofa hii. TSN ni zaidi ya habari.
Na habari za michezo na burudani, nguli wa kabumbu aliyekuwa akiichezea timu ya AC Milan Zlatan Ibrahimovic amestaafu soka akiwa na umri wa miaka 41. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.